Kuona ligi kuu.
Tunarudi na tunachukua ubingwa kwa sababu kule mshindi wa kwanza na wa pili lazima mcheze kumtafuta bingwa.
Kwa kule lazima mchukue na kombe.
Kwa kule sisi mtu ambaye tunabato naye sana ni Mtibwa peke yake.
Mtibwa. Stendi umemtoa.
Hao stand hawawezi. Wao watauana huko, itabidi wapambanie na nili. Wapambanie kwenye playoff.
Ila kwenye ligi huko kwenye kuchukua ubingwa
Hawawezi. Sisi watu na Mtibwa ndio tutauana.
Kwa timu yako leo umejivunia kwa namna ambavyo imecheza.
Ya, wamecheza vizuri. Wewe mwenyewe umeenjoy soka, Simba hakutegemea challenge alizozipata. Ya, wacheza.
Ulikuwa wa kwanza kuingia kambani.
Tulikuwa wa kwanza, goli zuri sana. Mimi nimekwambia goli zuri ni moja tu la kwao la Mutale, mengine yote papato papato.
Kwa kati ya yale magoli matatu lile kwa ndio zuri zaidi.
La kwetu ndio zuri zaidi. Hata man of the match atakiwa atoke Mbeya City, ni basi tu ushindi ndio umewapa nafasi wale.
Kipotoshi man of the match na mmefungwa tatu.
Kwa Kipotoshi, nataka kuniambia Simba wamewahujumu?
Hajatuhujumu, wamecheza mchezo ila nanili Tanzimeni huyu aliyekuwa pembeni huyu Huyu mshikaji sasa hakuwa fair.
Mwanamke. Hakuwa fair. Alikuwa anaangalia sana
Alikuwa anachelewa yani kukaa kwenye nanili kwa sababu mimi nilikuwepo pale. Jamani, mtatua mashabiki wa Simba sasa.
Okay. Subiri kwanza kidogo tutoe sawa. Shida haina shida, haina shida. Kwa Kipotoshi, una lipi la kuambia wana Mbeya City wenzio?
Wasikate tamaa, tunaenda kuisupport timu kwa ajili ya kurudi ligi kuu basi.
Okay.
Tuna kauli yetu moja, tunaitaka ligi kuu huku sio kwetu.
Mnaitaka?
Ligi kuu huku sio kwetu.
Okay, kwa maana yake msimu ujao tunatarajia Mbeya City mnarejea katika ligi.
Tuko nafasi ya pili na tuna mechi nne zimebaki, mbili nyumbani, mbili away. Kwa hiyo tuko vizuri.
Na Mbeya City umeanza kuishabikia muda mrefu sana.
Nimeanza 2012. Yes. 2012 ndo nimeanza kushabikia Mbeya City, lakini before hapo nilikuwa sina timu ambayo naishabikia.
Kwa katika hizi timu kubwa huna hata moja hizi?
Sina hata moja.
Wewe ni Mbeya City.
Mimi Mbeya City damu. Mimi ni Mbeya City na Liverpool ndo timu zangu.
Ndio timu zako.
Hizo zikifungwa unaumia.
Kwa hizi njano na nyekundu huna timu wewe?
Hapana, kwa kweli. Hizo sina. Ila wakikuja kukutana hao Simba na Yanga inabidi nivae upande wa Yanga kwa sababu Simba si wamenifunga. Naombea na wao walipiziwe kisasi.
Kwa mfano ile dabi ikija ikipangwa aje wacheze.
Ikipangwa tena wapigwe. Wao si wametukamia sisi, yani wanaingiza wachezaji wa ukweli ukweli kabisa, sisi watu tuko ligi daraja ya kwanza. Yaani walimu hawana sifa. Wana sifa kweli hawa.
Kwa wameingiza wachezaji wa kweli kweli.
Sisi tukajua wanatania bwana, sisi tunatania tulivyofunga lile moja tukaona wamechukia ukweli ukweli. Tunamshukuru Mungu mchezo umemalizika. Hizi goli ambazo tu zimepatikana sio nyingi sana kimchezo. Ni vile tu mambo hayajaenda vizuri upande wetu.
Okay. Sawa sawa. Basi shukrani sana.
Asante sana wazee wangu.